Sisi wote hapa mnatuona hapa, hakuna mtu ambaye hajajaribu kuunganisha taifa letu iwe kitu kimoja, lakini tumekuwa na kibarua kikubwa cha kuunganisha taifa letu, tukiangalia kwamba ule mzee wa kitendawili, mnakumbuka Musalia alimbeba mwaka 2007, kweli si kweli? Wale wanasema kweli wanionyeshe na mkono. Haya, mimi na Weta tukambeba mwaka 2013, 2017, lakini baadaye tukagundua siasa yake ni kitendawili na haiendi mbele. Sasa tumeungana sura hii hapa kama Wakenya, tuunganishe Kenya bila ukabila na bila nyinyi kudanganywa ati wewe kuitwa wewe ni Mteso, huyu sijui ni Mbusia, huyu sijui ni Mkamba, huyu ni Mumeru. Tunataka kuongea habari ya lugha moja ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wananchi, mtapigia Mheshimiwa Ruto kura. Mkiona kitendawili hapa, mjue tumemgundua. Yeye ndiyo mwenye fujo, yeye ndiye baba ya matatizo katika taifa letu la Kenya. Huyu mtu alijaribu kupindua Moi akamwaga damu Kenya. Huyu mtu alikataa matokeo ya Kibaki akamwaga damu Kenya. Mwaka 2013 akatuongoza mimi na Weta hapa, tukaenda tukakataa uchaguzi wa Uhuru na Ruto, Kenya ikamwaga damu. Tukaja mwaka 2017 akatuambia tukatae, tukakataa. Akatuongoza tuende maandamano, tukaenda. Tukiwa barabarani tunaona anatokea Ikulu, keki ikiwa mdomoni akitafuna bila aibu yoyote.